Tarehe 10 mwezi Mei ya kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya ugonjwa wa lupasi, siku ambayo imetengwa maalum kwa ajili ya kuangazia hali ya ugonjwa wenyewe, lakini pia kuongeza uelewa kwa jamii juu ya uwepo wa ugonjwa huo. Ugonjwa unaochukua muda mrefu kugundulika katika mwili wa binadamu kutokana na kukosa elimu juu ya ugonjwa huu. Ni ugonjwa ambao unaathiri viungo mbalimbali vya mwili, ambapo dalili zake hutofautiana kwa kutegemeana na kiungo kilichoshambuliwa.
Imekuwa ni changamoto sana, hasa pale unapoanza kwa madaktari kuugundua, na imeonekana kwamba saa ingine mgonjwa anaweza akachukua hata miaka mpaka 6 kuja kujua kwamba alikuwa anaumwa nini. Si kwamba madaktari hawajasoma au hawaelewi au hawa health professionals hawajui, hapana, ila ni namna ugonjwa unavyoanza pale mwanzo. Anaweza kuja mtu either tu nywele zinakuwa weak, nywele zake zinanyonyoka, haumwi popote. Takriban watu milioni 5 dunia nzima wanaugua ugonjwa huu, ikiwa kwamba wakina mama wameathirika zaidi kwa kiwango cha uwiano wa 9 kwa 1 ukilinganisha na wanaume.
Ni la ugonjwa wa autoimmune. Sasa autoimmune ni chembe chembe zako tu za mwili zinajikataa, zinasema hili jicho sio langu, hizi nywele sio zangu, hii sijui nini sio langu. Kwa hiyo zinaanza kushambulia, ina reject. Kwa hiyo kunakuwa kuna mapigano ndani ya mwili wako ambayo yanakataa kile kitu. Sasa matokeo yake ni hivyo ambavyo tunasikia kwamba mtu anaweza kaja anajisikia amechoka, mtu anaweza kaja anasikia haoni vizuri, lakini mbaya kabisa inaathiri hasa viungo vyetu vya uzazi. Kwa hiyo kuna kina mama likikupata kule unaweza kukuta unaweza kupata ujauzito, ukipata ujauzito mimba zinatoka mapema.
Hawa ni baadhi ya watu wanaougua ugonjwa huo ambao wametoa ushuhuda juu ya hali zao za kiafya.
Nilikuwa nasikia kubanwa mbavu, nilikuwa nashindwa kuhema na kuwa napata ile shingo, nilikuwa siwezi kugeuka, mifupa ilikuwa ina kama vile kukakamaa, pia maumivu kwenye magoti. Lakini nilipitia mengi, yani maumivu mengi sana ambayo hata hayaelezeki. Nimekunywa dawa za TB miezi 8 bila mafanikio yoyote.
Niliumwa kwa quite some time, niliumwa kwa muda. Mimi nilianza kwa kuumwa viganja vya mikono na magoti. Niliumwa karibu mwaka mzima. Na naona mpaka na madaktari bingwa, lakini sijulikani ninaumwa nini. Yule daktari akaniambia, vua nguo, vua suruali, nataka niyaone hayo magoti ambayo unashindwa hadi kutembea. Nilipovua akaona alama ya kovu kwenye mguu. Akaniambia, ili kovu mlikuwa nalo muda gani? Nikamwambia sio kovu, hili lilitokea tu lenyewe. Akasema hii ni lupus. Akaniandikia vipimo. Nimeshaumwa mwaka mzima. Vile vipimo vikaonyesha kwamba ni lupus, nikaanza matibabu.
Bado mapambano ya kukabiliana na ugonjwa huu yanahitajika, na hasa ni kuhakikisha elimu inamfikia kila mmoja wetu, ikiwa ni hatua za kupunguza gharama za matibabu. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.